Kikosi cha wiki hii cha Alan Shearer ameingia Lammens na Leny Yoro kwenye upande wa Manchester United. Kwa hiyo Lammens amejichukulia maojiko makubwa sana kwa kiwango chake ambacho amekionyesha. Unajua Lammens bwana, ni mechi moja. Unaweza ukasema kwamba ni mechi moja kwamba tusimsifie sana. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanamuona Bayindir na Onana, alafu ukamwangalia Senne Lammens kwenye mechi dhidi ya Sunderland, ni mbingu na dunia guys. Hahitaji kuangalia mechi nyingi sana kujua ubora wa goalkeeper. Kama nakumbuka mimi mwanzoni kabisa alipokuja Altay Bayindir, ni hapa hapa nilikuwa nishaanza channel yangu hii. Mechi ya kwanza kabisa aliyocheza Altay Bayindir nafikiri ilikuwa ni Carabao, kitu kama hicho. Niliwaambia kabisa kwamba hapa hamna kipa. Nilisema kabisa hapa huyu kipa tumepigwa. Na hahitaji muda mrefu kujua ubora wa mtu, especially kwa nafasi ya kipa. Kwa sababu kwenye kipa tunaangalia nini? Tunaangalia jinsi ambavyo anaweza kucommand box lake, tunaangalia reflexes, jinsi anavyo react wakati wa matukio kwenye mashoot na vitu kama hivyo, lakini pia tunaangalia positioning yake ya goalkeeper, ambapo hivi vitu mara nyingi unaweza ukajifunza, lakini vingi vinakuja kwenye reflex za goalkeeper mwenyewe na kipaji chake mwenyewe. Of course baada ya muda watu wana improve, lakini ukiangalia kila ambacho akifanya Lammens kwenye ile mechi dhidi ya Sunderland ni kitu ambacho ni cha pekee, kwa sababu naamini kabisa kuna moment, unakumbuka kama unakumbuka, kuna lile shoot la Granit Xhaka alikuwa dakika kama ya 44 hivi ya mchezo. Pale Lammens, pale Bayindir, I think that should be a goal. Na nilishika kichwa, nilijua kwamba ninaenda kufunga, lakini akatokea vizuri sana akapanga ule mpira, lakini pia akaupeleka mbali sana. Bonge moja la reflex, shot stopper mzuri sana. Hiyo ni tukio moja. Tukio lingine ilikuwa mwishoni mwa mchezo kipindi cha pili, ambapo beki zilishakatika, Amad na mwenzake walishakatika kabisa, kulikuwa kuna mtu, ilipigwa mpira ukapita kwenye space, kwenye near post ya upande wa kulia kwa goalkeeper. Nafikiri unaweza kuangalia, nitafuta replay, nitaiweka Instagram muweze kuiangalia. Iko pale Instagram, ukiangalia kwenye page yangu ya Instagram nimeweka hiyo shot, jinsi ambavyo alitokea akatanua ule mguu akaokoa ile shot. Katika siku nyingine yote yale, katika msimu huu na msimu uliopita tushafunga magoli mengi sana ya vile kwa sababu ya Onana na Bayindir. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, angalia jinsi ambavyo alikuwa anaokoa ile mipira, zile cross na mpira ya juu, namaanisha ile mpira ambayo haijatua chini. Ni mara ngapi unakumbuka Onana amedaka ile mpira imedondoka? Ni mara ngapi? Sikumbuki hata ni mara ngapi, lakini ni mara nyingi zimetokea hizo mara kadhaa. Lakini pia ukiachana hilo, tumeona mara nyingi cross zikipigwa ama kona ama mpira ya juu, mara nyingi kipa anasubiri mabeki waokoe, ama unakuta anatemea pale pale watu wanafunga. Lakini kwa mara zaidi ya tatu ambazo nakumbuka kwenye mechi ya Sunderland, Senne Lammens alitokea kwenye box akaruka ile mpira akashika na hakuna mtu aliyemnyang'anya. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo mimi niliviona ambavyo ni vya tofauti kabisa. Lakini kitu cha nne ambacho ni cha ziada ambacho mimi kwangu naonaga ni extra ni distribution yake. Mount aliongea hicho kitu baada ya mchezo. Naomba nikusomee hapa quote ambayo alisema Mason Mount baada ya mchezo. Nafikiri ni kitu ambacho mimi nilikiona kwenye mchezo, lakini sikukiongelea baada ya post match, lakini naona Mount alikiongelea hapa. Alisema hivi, ngoja nikuangalia. Alisema hivi, alisema kuna mabadiliko golini na hilo limetusaidia sana, kwa sababu wakati ambapo timu ilikuwa inatupress inatukabia juu, Lammens alikuwa anapiga mpira moja kwa moja kwa Benjamin Sesko unaenda mbele, na hilo ilikuwa inatuondolea shinikizo na tunaanza kukabia juu. Sio kama umeelewa? Yaani kama unakumbuka ile mechi mara kadhaa ilikuwa walikuwa wanatupress watu, anasubiri waje, alafu anapopress anapiga mpira mbele kabisa kwa Benjamin Sesko ama kwa Mason Mount ama kwa Bruno ama kwa nani. Timu inasogea juu, inaanza kukabia juu. Hicho ni kitu cha extra ambacho anacho. Kumbe pia anaweza distribution. Na kwa taarifa ambazo nimesoma leo ni kwamba amekuwa akifanyia mazoezi hilo swala. Anakuwa anafanya extra hours baada ya mazoezi, anabaki akijaribu kujifunza distribution, ambayo kwangu mimi ni extra. Distribution kwa kipa kwangu mimi ni extra. Siku hizi mimi naona mambo ya kina Guardiola ndio wameleta mambo ya distribution na nini. Of course ni kitu kizuri, lakini mimi siamini kama hicho ni kitu basic. Mimi goalkeeper bado naamini kwamba goalkeeper kazi yake namba moja ni kuhakikisha unaokoa mipira. Zuia mpira usiingie golini, ikipigwa cross daka, ruka nayo, lala, command box, sukuma mabeki, hiyo ndo kazi yako. Sukuma washambuliaji ndo kazi yako kubwa sana. Haya mambo ya kwamba mafutu ya kina nini, ukiwa nayo is fine, lakini ukiwa nayo alafu unafunga magoli It doesn't make any sense. Onana kati ya makipa ambao wana footwork duniani sasa hivi, nafikiri Andre Onana is the best keeper kwenye footwork, lakini angalia imetufikisha wapi. Kwa hivyo I think tukiwa na kipa ambaye anaweza kudaka vizuri mpira, angalau the keeper who can catch the ball, I think kwetu hicho ni kitu kizuri sana kuwa nacho, na Senne Lammens ameonyesha hilo. Kwa hiyo tusimsifie sana, tumpe muda, bado anahitaji muda. Na pia naomba nikwambie kwamba pia timu nzima ilifanya kazi nzuri mechi dhidi ya Sunderland kuhakikisha anapata ile clean sheet. Walikuwa composed, lakini hiyo pia inatokana na kumwamini ambaye yuko nyuma yako pia. Yaani unakumbuka ile kipindi cha De Gea ambapo alikuwa na Varane, De Gea na Martinez. Tulipata clean sheet nyingi sana, De Gea akamaliza akiwa ana golden glove. Ule msimu pia ni kati ya msimu ambao tulipigiwa mashuti mengi sana goli, lakini hatukufunga magoli mengi. Simply kwa sababu De Gea alikuwa anaweza kuokoa magoli. Kwa hiyo kipa ni eneo potential sana kwenye timu. Na ni eneo ambalo linasaidia sana kuboresha. Ukiangalia Guardiola amekuja akakuta Joe Hart akatoa, akachukua Bravo akamtoa, akaona wote hawa wamfikishe nje na akamchukua Ederson. Kwenda pale Liverpool pia ilifanyika hivyo pia kwa Klopp. Alikuja pale akamkuta kipa fulani anaitwa nani sijui, akamuondoa, akaja Karius akaona pia anamzingua akamtoa, akampata Alisson. Ukienda pia kwa Arteta pia ilifanya hivyo hivyo pia. Alimkuta Bernd Leno akaona hamfai, akamchukua Ramsdale akakaa naye msimu mmoja akaona hamfai, akamchukua David Raya akaona anamsogeza nchi ya ahadi. Kwa hivyo golikipa ni kitu muhimu sana kwenye timu. Na kila timu inahitaji kuwa na golikipa ambaye anaweza akakupeleka mahala pamoja kwenda pengine, na kazi yake ya kwanza lazima kwamba ahakikishe kwamba angalau anaokoa michomo. Naomba nisome comment kidogo ambazo ameniandikia hapa, nafikiri zimeshakuwa nyingi hapa na nisiwaache. Angalau tupitie hilo pia tuone kila ambacho mngependa kuzungumza kuhusu yale ambayo tumeshazungumza, na kuna mambo mengine pia ningependa kwenye comment hapo, kama uko live tafadhali naomba niandikie listi ya wachezaji wako ambao wanafikiri kwamba baada ya msimu huu hawapasi kuendelea kuwa wachezaji wa Manchester United. Nitafurahi sana nikipata comment yako hiyo. Asante sana Bwana Sharif Kisereka, Macharia Kimani, Sira Dennis kutoka Namanga na kupata sana. Asante sana Abel, tuko pamoja kaka kutoka Qatar. Kuna watu wangu wa Qatar na Oman wapo wengi wengi siku hizi naona. Nawashukuru sana kwa kwenda kuniunga mkono pamoja na Abel na wenzako. Sharif anasema kwamba Licha ni bora mara 10 zaidi ya Shaw, hususan kwenye kuvusha mpira na kushinda vita ya mmoja dhidi ya mmoja. Asante sana Bwana Sharif kwa point hiyo. Uthibitisho wa hilo ni ile goli ambalo alifunga Amad dhidi ya Man City kwenye ile goli 2-1. Ile pasi alipiga Lisandro Martinez. Kumbuka hiyo mechi. Kama angalia Licha alivyocheza siku ile. Utajua kwa nini Sharif anamsifia Licha na mimi namsifia Licha Lisandro Martinez. Alafu Abdulrazak akasema kwamba wachezaji wetu bado sio wakatili sana inapokuja swala la kutumia nafasi. Hii ni pointi nyingine pia ya msingi ambayo Abdulrazak pia ameiongelea hapa, kwa sababu hata ile mechi ya Sunderland tungetumia nafasi zetu, I think we could have scored 5. Tungefunga hata goli 5 ile mechi. Mbeumo alikosa goli si 2, Amad goli si 2, Bruno alikosa goli 1, Cunha alikosa goli pale mwishoni. Yani it could have been 5, easily 5. Na nitakuja na hicho kitu baadaye kwa sababu na takwimu zinaonyesha kwamba Manchester ndio timu bora zaidi kwa sasa hivi kwenye kutengeneza nafasi, mashoot, expected goals na kila kitu, lakini points na magoli ambayo tumefunga haionyeshi hicho kitu. Maanake kuna shida pia kwenye kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza. Yandu Akonai, kitambo sijakuona lakini leo nimefurahi umekuja hapa. Anasema kwamba kaka, maombi yangu ni kwamba timu isipate majeraha ili Amorim asisumbuliwe tena, kocha wetu bora. Sana sana kwa bwana Yandu Akonai, majeraha ni kitu kibaya sana. Yaani katika vitu vyote ambavyo anapaswa kuwa navyo kwenye timu usipaswi kuombea ni majeraha. Majeraha ni kitu ambacho kwa kweli ni hatari sana. Alafu Ibrahimu Hamad anasema Højlund vipi, kuna uwezekano wa kurudi Man United? Nitakwambia kuhusu hilo, usisahau kuhusu Højlund. Javier Windwa kitambo pia naye sijakuona, sijui ulipotelea wapi, lakini karibu tena. Anasema nilikuwa naeleza kwamba haya matokeo yalikuwa haki ambatana na goalkeeper, umemuona sasa goalkeeper ambaye anajua kushika mpira, umemuona sasa. Javier Windwa anatunga mkono wale wote ambao tunasema kwamba goalkeeper tumepata. Uchambuzi wako unatupa raha, big up bro. Yandu Akonai, asante sana kwa comment yako kama hizo. Comment kama hizi ndio zinanifanya ambazo niendelee kufanya kile ambacho nakipenda. Kwa hiyo nashukuru mnaponiunga mkono. Mohamed Adam anasema kaka, natumai uko salama. Mimi niko salama pia. Mimi leo nimesikia ghafla, nimeingia kabatini tu, nimekuwa size, sio time zako hizi. Nimefurahi kupata. Yeah, ni kweli sio time zangu hizi leo. Siko vizuri sana leo, nina kauchovu fulani hivi. Kwa hiyo nimeamua kufanya kidogo mapema ili nipate nafasi ya kupumzika. Kwa hiyo samahani kwa kuanza mapema. Lakini angalau kwa sababu video hii inakuwepo hapa, najua baada ya hapo wengine wanaweza Gaddafi Mohamed anasema vamos United and vamos to you.
We gonna win the league this time. Nachekesha bwana, haiwezekani, lakini inawezekana, anything is possible. Fabrizio Romano anakuambia kwamba don't underestimate Manchester United. Sawa. Naomba nijibu swali la kuhusu Javier Win. No. Kuhusu nani? Kwa mtu ameuza kuhusu Rasmus Hojlund ni nani hapa? Jamani, hii point imepotea. Kuna mtu ameuliza kuhusu Rasmus Hojlund hapa. Okay, kama anarudi ama vipi? Okay, naomba nikusomee taarifa ya Fabrizio kuhusu Rasmus Hojlund hapa ambaye ameitoa jioni ya leo, kama kuna uwezekano wa Rasmus Hojlund kurudi ama vipi. Kulingana na Fabrizio amesema kwamba licha ya kwamba kulikuwa kuna kipengele cha lazima cha Manchester kumnunua Rasmus Hojlund, iko wapi? Okay, sawa. Licha ya kwamba kulikuwa na kipengele cha lazima cha Napoli kumnunua Rasmus Hojlund kwa mkataba wa kudumu, Napoli wanamwamini sana Rasmus Hojlund na wangependa kuwa naye kwa muda mrefu. Wanaamini kwamba ni sehemu ya mradi wao wa muda mrefu. Kiwango cha fedha kinatajwa kuwa euro milioni 50, sawa, ambapo euro milioni 6 ni kwa ajili ya loan fee ambayo italipwa kwa United na euro milioni 44 ni kwa ajili ya kumsajili baadaye. Kwa hiyo tunatarajia kwamba Napoli baada ya msimu huu watamsajili Rasmus Hojlund kwa mkataba wa kudumu kwa euro milioni 44 ambao ni kama pauni milioni 30 na kitu hivi, 38 hivi, 39. Kwa hivyo guys, Rasmus Hojlund uwezekano wa kurudi ni mdogo kwa sababu ya kipengele cha mkataba, na ubaya ni kwamba huyu sio kama Jadon Sancho. Unajua Sancho alipoenda Chelsea walijua kwamba ataperform amnunue kwa pesa ndogo, alafu ameenda akawa mjinga zaidi, wakaamua kulipa fine kumrudisha. I don't think that will happen kwa Rasmus Hojlund kwa kile ambacho anakionyesha kwa sasa hivi. Unajua sasa hivi Rasmus Hojlund ana magoli 4 toka ameenda Napoli. Ameshafunga magoli mawili kwenye Champions League, ameshafunga magoli mangapi si kwenye ligi yao. Yuko na De Bruyne pale anaziweka tu anafunga. He's doing very well and I'm so happy for him kwa sababu mimi nafikiri miongoni mwa watu wachache ambao walikuwa wanamwamini sana Rasmus Hojlund. Mimi naamini kabisa kwamba ana kipaji kikubwa sana, lakini it just didn't work out kwake kwa Manchester United. Na ndio miongoni mwa watu wachache ambao wameondoka na Manchester wakiwa na moyo mweupe kabisa. Juzi baada ya kufunga goli la pili, bwana Benjamin Sesko akapost, Rasmus Hojlund alikomenti akasema, "Congrats my brother." You could see kwamba bado ni mtu ambaye anaipenda Manchester, hana any bad feeling kuhusu klabu. Alijituma kwa bidii, alifanya kila kinachowezekana, alikuwa afungi mara nyingi, lakini alikuwa anajaribu kufanya kila kinachowezekana. Kwa hiyo ni mentality ya mtu ambaye tulihitaji kuwa naye, lakini nafikiri it just didn't work out. I think pia waliamua kwamba waliona labda walijaribu kuprofile wakaona kwamba labda ni mtu ambaye hatafanya kazi kwenye Premier League. Kwa maybe tunaweza tukafika eneo tukasema kwamba labda ni mtu wa ligi ya Serie A ama ligi zingine za namna hiyo, labda sio mtu ambaye yuko tayari kucheza kwenye Premier League. Haimaanishi hana kipaji, haimaanishi ni sio mchezaji bora, lakini unajua hizi ligi zinatofautiana ubora na nani, sio kila mtu sio Ronaldo kwamba anaweza akaperform kwenye ligi yoyote vile. Some people wana argue kwamba what makes Ronaldo better kuliko watu wachezaji wote duniani ni kwa sababu ameprove ubora wake katika ligi karibu zote bora duniani. Amechafua Premier League mara mbili, amechafua La Liga, amechafua Serie A. Kwa hiyo people believe kwamba ni bora kwa sababu hiyo. Kwa hiyo si kila mtu ana huo uwezo. Kwa hiyo maybe Rasmus Hojlund ni mtu ambaye anaweza kwa sababu kabla hajaja Manchester akiwa Atalanta alikuwa bora sana. Amekuja Manchester akaperform vizuri, akaumia, baada ya hapo akarudi tena kwenye bora wake. Ameenda sasa hivi yuko na De Bruyne, kila siku anafunga and is performing very well. Kwa maybe is not the type of the player ambaye anaweza akaperform vizuri Manchester. Kwa hiyo hatupasi kuumia, tunapaswa kuona kwamba club ime move on na tuna Benjamin Sesko ambaye anafanya vizuri sana, tuna Chido Obi ambaye atakuja kuingia kwenye timu baadaye. Kwa I think we are good. Ni kumwombea tu mema, lakini uwezekano kwamba atarudi, I don't see that happening, sababu ili arudi lazima awe kwenye kiwango kibovu. Akiwa kwenye kibovu hatutamrudisha, lakini pia Napoli watakuwa tayari kulipa faini. Akiwa bora United thamani urudi, lakini Napoli hawatakuwa tayari kumrudisha, watakuwa tayari kulipa fedha ili aondoke. Kwa hiyo it's done, it's done, it's done. Hiyo ni kuhusu nani? Kuhusu Rasmus Hojlund. Kuhusu Rashford pia naye ambaye anafanya vizuri sana pale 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 Barcelona pia, na yenyewe ni changamoto hiyo hiyo. Rashford Si mchezaji mbaya, na mimi niwahi kusema hivyo, lakini mimi nilisha move on kuhusu Rashford. Ni mtu ambaye naamini ana kipaji, naamini namtakia mema afanye vizuri, lakini it didn't work out. Katika maisha kuna muda unafanya kazi sana kwa bidii na unajituma kila siku, unaamka saa 10 kila siku, unalala saa 5 usiku every day. Wewe sio mvivu, unapambana kila siku, unapambana kila siku, lakini kwa nini hujawa Bakhresa wewe? Kwa nini hujawa tajiri tycoon kama Bakhresa? Is it because ufanye kazi kwa bidii? Hapana, maybe you are doing your best. Yaani unafanya kila kinachowezekana, lakini wakati mwingine things don't work out. Yaani kuna vitu vingine haviwezekani katika maisha kutokana na circumstances mbalimbali ambazo zinakuwa nje ya human nature, zinakuwa nje ya uwezo wetu. Kwa hivyo Rashford pia ni aina ya mchezaji ambaye nafikiri Manchester hali yake ilikuwa ngumu. Kila mwaka tulikuwa tunaamini kwamba mwaka huu ni wa kwake, mwaka huu ni wa kwake, mwaka huu ni wa kwake, mpaka watu wakawa wanaamini kwamba huyu hajakuwa, lakini Rashford sasa hivi is 27 nafikiri. Kwa hiyo toka akiwa kinda mpaka sasa hivi is old enough. Kwa hiyo tulipaswa kufikia ile potential ya Marcus Rashford, lakini hatuwahi kufika huko. Kwa it didn't work out. Na hata leo unamwona afanye hivi Barcelona, lakini akirudi Manchester leo atarudi kule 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 alipokuwa. Kwa hiyo namtakia kila la heri naye afanye vizuri Barcelona, tupate pesa yetu, tutembee, maisha mengine yaendelee, aingie kwenye timu ya taifa, perform. Itakuwa ni moja ya product ambayo tumeitoa kwenye academy yetu ya Manchester, lakini kusema arudi pia I don't think it will happen, na hata akirudi I don't think it will work out. Mtu pekee ambaye namtakia aende huko akapotea ni Jadon Sancho, kwa sababu ni mtu ambaye hajawa na mahusiano mazuri na club, lakini pia Garnacho pia na yeye ameleta uduanzi, anakaribia 0-0-7 bila kufunga goli. Kwa hiyo na yeye simuombei mema sana, lakini wengine wote nafikiri Antony na wengine wote wamekuwa tu professional, mimi nafikiri waendelee tu kupambana. Na hapa mniandikie wachezaji ambao mnafikiri kwamba wanapaswa kuondoka klabuni kwa msimu huu unapoisha. Ningependa kupata maoni yenu kuhusu hilo. Yandu anasema kwamba Bayindir, Luke Shaw, Ugarte na Casemiro, anadai kwamba wao wanapaswa kuondoka mwishoni mwa msimu huu. Anaona kabisa hawafai kutupeleka mahala popote. Tuangalie kitu kingine muhimu sana kuhusu system ya Ruben Amorim, na hili mtasema nalisema kwa sababu ya mechi dhidi ya Sunderland, lakini wale ambao mnanifuatilia kila siku hapa kwenye channel yetu, nishasema hichi kitu mara nyingi. Hii sio mara ya kwanza nasema hichi kitu, nimeshasema hata tulipokuwa tunafungwa. Mimi I think toka msimu huu umeanza nimeona timu tofauti na timu ya msimu uliopita, na najua huenda mtanibishia, na ni kweli kila mtu ana maoni yake na maoni yangu sio sheria pia, lakini haya ni maoni yangu. Sasa disclaimer, this is my own opinion. Haimaanishi kwamba lazima yawe sahihi na lazima uyashike, lakini I think tuna timu tofauti na msimu uliopita. Katika maana gani? I think timu yetu sasa hivi ni bora kuliko msimu uliopita. Nitakwambia kwa fakta chache. Jambo la kwanza, angalia idadi ya shots ambazo tuna face msimu huu ni idadi chache zaidi kulinganisha msimu uliopita, maanake that is an improvement. Msimu uliopita United ilikuwa ni timu ambayo imeface shots nyingi zaidi. Kwenye shots nyingi zaidi ilikuwa ni timu ya tatu kutoka chini. Ilikuwa inazidiwa na Ipswich na nafikiri na timu nyingine ambayo ilikuwa daraja, lakini ilikuwa ni ya tatu kwa mashuts mengi zaidi. Maanake ilikuwa inavuja zaidi. Mashuti yalikuwa yanafunga mengi zaidi. Lakini sasa hivi ndio timu ambayo imeface mashuti machache zaidi kwenye ligi. Maanake ni kwamba timu ina improve kwenye upande wa kudefense na ku control mpira zaidi. Jambo lingine pia ndio timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi zaidi za magoli msimu huu kwenye ligi nzima, timu 20. Hapa tunaongelea timu ambayo tunaongelea ligi ambayo ina Liverpool, ina Arsenal, ina Man City na timu zingine zote. Lakini bado timu hii ya Ruben Amorim ambayo watu wanaipigia kama ni timu mbovu ndio timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko timu zote kwenye ligi. Hiyo ni jambo la pili. Jambo lingine ni kwamba ndio timu ambayo ina expected goals nyingi zaidi, kwamba tumekuwa na chances bora za kufunga magoli kuliko watu wote kwenye ligi. Maana yake ni kwamba tunge convert hizo chances, huenda nao tungekuwa tunaongelea vitu tofauti kabisa. Na kuna margins, kuna vitu vingine ambavyo anasema kama ni fine margins. Kwa mfano, imagine ile mechi dhidi ya Arsenal, kama Bayindir asingefanya ile kosa, maybe tungepata draw ile mechi, tungepata maybe point moja. So you want that, ngoja tufanye mahesabu pamoja hapa, tuwe hapa tufanye mahesabu hapa tuone tungekuwa wapi kwa mfano. Kwa sababu I still believe kwamba kuna mechi ambazo nafikiri tulistahili kuwa katika position nzuri zaidi kuliko tulionayo sasa. Ile mechi dhidi ya Arsenal, kama isingekuwa kosa la Bayindir ile tungekuwa na point moja, maybe add that point kwenye point yetu ya 10, tungekuwa na point zetu 11. Assuming kwamba Bruno anafunga ile penalty dhidi ya Fulham, we could have won that match. That's 14 point ambayo we are top 4 tayari ni Bournemouth.
Alafu assuming tunapata ile penalty dhidi ya Brentford juzi, it could have been a draw or win, assuming a draw, that's 15 point. Tungekuwa tunalingana na Liverpool point sasa hivi, tungekuwa tuko nafasi ya pili. Lakini hizo point, hizo mechi, hizo nafasi hatukuziconvert. Shida ni nini? Shida sio ya system, shida ni kwamba wachezaji wenyewe walishindwa kuconvert hizo chances. Lakini pia wakati mwingine it's a bit of luck. Kwa mfano angalia ile goli ambayo alikosa Mbeumo juzi. Angalia goli ambayo alikosa Cunha mwishoni juzi. Angalia goli ambayo alikosa Amad mara mbili juzi. Angalia goli ambayo alikosa Bruno. Unaweza kumlaumu nani pale? Huwezi kumlaumu mfumo, huwezi kumlaumu kocha. Kila kitu kilifanyika vizuri kabisa except the final end product ndio ikupatikana. Kwa hiyo hiyo sio tatizo ya system. Tukirudi kwa upande mwingine, hizi chances ambazo tunaziongelea leo tunazisema kwamba timu imetengeneza chance nyingi zaidi kwenye ligi, shot nyingi zaidi kwenye ligi, expected goals nyingi zaidi kwenye ligi. Hii vitu havitokei by accident. Hii vitu vinatokana na system. Manake system ya Ruben Amorim it actually works. Na nitakwambia kwa nini nafikiri inafanya kazi, sababu tumeshaona hicho kitu, hivi vitu vikitokea mara nyingi sana. Kwa mfano, ukiwa unaangalia, kama unaangalia mpira wa Manchester, unaweza ukaona kabisa kwamba timu ni hatari sana kwenda pembeni. Yaani tukiwa tunashambulia kupitia pembeni, ni mara nyingi sana tunaona kabisa Dorgu ama Amad ambao kwenye wingbacks wanakuwa kwenye bonge moja la space. Hiyo sio mara moja, imetokea karibu kila mechi kwamba na sio mara moja kwenye mechi, ni zaidi ya mara tano kwenye mechi. Hiyo inatokana na system ya Ruben Amorim ambayo nafikiri sasa hivi wachezaji wameanza kuizoea kuliko mwanzoni. Positioning ya wachezaji imekuwa better kuliko mwanzoni, na hivyo na ndio maana unaona hizi nafasi zinatengenezwa nyingi zaidi. Kama tungekuwa tunaziconvert, tungekuwa kwenye position nzuri zaidi kuliko ile tulionayo sasa hivi. Haya, tuache na hilo. Alafu tuje kwenye udhaifu wa hii system. Ni nini? Udhaifu wa hii system ya Ruben Amorim hadi sasa hivi ambayo unaona unatukwaza ni tunapokuwa hatuna mpira. Hii timu yetu inacheza vizuri. Kama unaangalia vizuri mechi, tuna perform vizuri sana tukiwa na mpira. Tukiwa tunashambulia ndio tunakuwa bora sana. Tukipata, lakini tukipoteza mpira, tunavyo press, tunavyokaba, hiyo ndio changamoto kubwa. Na changamoto inatokana na nini? Tunakosa midfield namba 6 ambaye anaweza kufanya hiyo kazi vizuri sana. Kwa hiyo tukiwa kwenye position za kushambulia, utakuta Bruno amesogea namba 10, Casemiro kabaki nyuma, wingback mmoja kaingia ndani kaongeza kiungo, wingback mmoja katanua. Kama juzi mechi ya Brentford kulikuwa unagundua kwamba ilikuwa Mbeumo akiingia ndani, Amad anatanua, upande huku pia anatanua, Luke Shaw anaingia ndani, alafu Dalot anatanua. Kule mbele tunakuwa tuna press na watu kama 7 kwenye box la pinzani. Hizo ni nafasi nyingi sana ambazo tunakuwa tunatengeneza kwa utaratibu ule, lakini changamoto ni kwamba ikifika muda wa kwenye transition sasa, timu inachukua mpira, timu pinzani inakuja kutushambulia, hapo ndo unaanza kuona majanga, ndo nao tunavyovuja. Yaani pasi mbili tatu wao washafika kwetu. Kwa sababu gani? Hatuna anchor, hatuna midfield ambaye anaweza kafanya hiyo kazi vizuri sana. Casemiro anajitahidi akiwepo kwenye, ukiangalia takwimu katika mechi ambazo tumecheza na Casemiro na katika mechi ambazo hatujaona na Casemiro, zile za Casemiro zina ubora kuliko hizo kwenye nafasi, angalau nafasi ambazo tumeruhusu ni chache kuliko mechi ambazo Casemiro hakuwepo. Lakini Casemiro pia ameshaenda umri, kwa hiyo mara nyingi unakuta anafanya makosa mengi, kwa sababu mtu akimpita akamkosa anafanya tackling, anapata kadi. Kwa hiyo hiyo ndo udhaifu. Kwa naamini tukimpata midfield mzuri alafu tukaacha kumtumia Bruno pale nyuma pale kwenye midfield ya chini, nafikiri itakuwa timu bora zaidi. Kwa hiyo mimi I actually believe kwamba hizi namba ambazo tunaziona zinatuambia kwamba hii system ya Ruben Amorim inafanya kazi. Ni swala tu la kwamba anahitaji kuboresha kwenye upande wa kudefense zaidi na kujaribu kutengeneza structure nzuri ambapo timu ambapo itakuwa ina defense. Na ndio maana watu wengine walikuwa wanasuggest kwamba akiwa na mtu kama Mazraoui, Mazraoui anaweza kufanya kazi ya kudefense vizuri sana. Timu ikiwa inashambuliwa arudi kwenye midfield, baada ya kudefense na midfield wawili, a defense na midfield watatu, kwa sababu asilimia kama 90 ya timu kwenye Premier League zinatumia midfield watatu. Kwa hiyo ukiwa na midfield wawili lazima utakuwa na overload, lazima utazidiwa kwenye upande wa kiungo. Basi watu wengine wanasema kwamba ikiwa ana trick mfumo kidogo, anakuwa na labda anacheza 3-2-2, 3-3-2-2, baada ya wale wanne anawagawa mara mbili, wawili chini wawili juu. Maana yake ni kwamba itasaidia kwamba kina Mazraoui anaweza kaongeza kwenye kiungo na kuwa na viungo watatu wakati wa kukaba, ili inasaidia kidogo angalau kupunguza hiyo idadi ya mashambulizi. Ni vitu vidogo vidogo, ni details ndogo ambazo nafikiri tukipata usajili wa kiungo mzuri, lakini pia tukapata fitness nzuri ya wachezaji akina Martinez na Mazraoui kuwa fit, I think we're gonna be better. Ni swala tu la kujitahidi kujaribu kutumia nafasi zetu ambazo tunazitengeneza vizuri, na hilo linaweza likabadilisha kila kitu kabisa. Hayo nao tu ni maoni yangu. Naona watu mnaendelea kuniandikia hapo, watu ambao unafikiri wanapaswa kuwa kwenye timu waondoke msimu huu, nitafurahi sana. Ugarte na Joshua Zirkzee, Ibrahimu Hamadi anasema waondoke, alafu Dalot akiwa kushoto ni mzuri sana kuhusu mfumo wa Ruben Amorim, akibadili atoke zake, ila niendelee kumwamini twende na mfumo ule ule. Asante sana Gaddafi Muhamede, lakini pia Gaddafi anasema ile ya Onana ni ya Carabao. Asante pia kwa comment yako. Of course Carabao ile mechi hatukupaswa kufungwa. It was mistake za Onana zote. Naitwa Hasani kutoka Zanzibar, nakupongeza sana. Asante bwana Hasani, sasa wasalimia huko Zanzibar, alafu live again Amiri Abdu, asante kwa maoni yako, lakini pia naomba kudownload hii channel, ile channel ya Manchester. Hasani, sasa sijaelewa swali lako, sijaelewa point yako, naomba uniandikie vizuri labda nikuelewe vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nakizungumza hapa. Nafikiri kwamba tunaweza kuwa bora, the system actually works. Sawa guys, hayo ndo machache ambayo leo ningependa tu share pamoja nasi. Naomba niongelee sasa mimi binafsi wachezaji wa Manchester ambao nafikiri kwamba hawapaswi kuwepo msimu ujao, msimu huu ukiisha. Tuanze na kwenye swala la goalkeeper. I think tunahitaji goalkeeper mwingine, na hapa inaweza ikawa ni goalkeeper wa academy, labda Vitek aje akae pale na Lammens, ama tupate goalkeeper mwingine mzoefu ambaye anaweza akafanya kazi pamoja na Senne Lammens.